Anaanza hivi? Kuna jambo la msingi anataka kulielezea. Aya inayofuata anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu mlezi amesema niombeni nitakuitikieni. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, anasema ud'uni, katumia sighatu amri ambayo inatoa maana gani? Tunapata maana ya wujub, ni lazima kumwabudu Mwenyezi Mungu na siyo khiari, kumuomba Mwenyezi Mungu na si khiari. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya jeuri na ufedhuli katika kuniabudu, hawataki kuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam dakhirin, yani dhalilin saghirin, wakiwa ni madhalili kabisa. Al-Imam al-Baqir alayhi salam fi hadith yarwihi Ali bin Ibrahim an abihi, yani Ibrahim bin Hashim, an Hammad bin Isa wa an Hariz wa an Zurara عن أبي جعفر عليه السلام أنه قال: يقول الله عز وجل في كتابه: إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Riwaya hii yapokelewa kutoka kwa Imam Sadiq al-Baqir alayhi salam, anasema hakika Allah anazungumza ndani ya kitabu, hakika wale wanaofanya jeuri na kiburi katika kuniabudu wataingia motoni wakiwa ni madhalili. Qala yani ad-du'a, yani ad-du'a fa inna afdala al-ibadati ad-du'a. Asema Mwenyezi Mungu akusudia dua, na hakika ibada iliyokuwa bora ni dua. Kipengele hiki ni kifunge kwa kusema ad-du'a mukhul ibada, katika hadithi nyingine kwamba dua ndiyo ubongo wa ibada. Kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu na tafsiri za maimamu ni kwamba duau ndiyo kiini cha ibada ya mwanadamu anayoifanya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata ndani ya suratu Dhariyat Allah anaposema hakuumba binadamu na majini isipokuwa ni wamwabudie yeye, illa liya'budun, anakusudia ni kwamba wamuombe. Utaona Arabi amjia Mtume amwambia aqaribun rabbuka fanunajih am ba'idun fanunadih, ewe Mtume, je, Mola wako huyo yuko karibu tumnongoneze ama yumbali tumwite kwa sauti kubwa? Kabla hajajibu Mtume ikashuka aya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kukimbizana na wakati, tuingie nukta ya pili ambayo ni kipengele kinapatikana ndani ya dua Kumail ilosomwa hivi punde, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tahbisu ad-du'a. Binadamu atakiwa kumwomba Allah, lakini kuna wakati anaomba lakini dua zake zinagonga ukuta, hazijibiwi na wala haoni hata athari za dua yake. Ni kwa nini? Habsu dua yanradduhu wa adamu alistijabati lah. Kuzuiwa dua maana yake ni nini? Ni kukataliwa dua yako, ni kutojibiwa dua yako. Na tutaizungumzia kunako nukta zinazopatikana ndani ya tafsiri ya al-Imam Sadiq alayhi salam. Anaeleza ni mambo manne ambayo yanafanya dua ya mtu isiweze kupokelewa, inafanya dua ya mtu isiweze kujibiwa. Jambo la kwanza anasema al-Imam Sadiq, suu niyati wasarira, ni kuwa Na nia mbaya ndani yako na mambo yako ya siri mabaya ukiendesha. Na twaweza kuifupisha. Kuna watu anapotaka kumwomba Mwenyezi Mungu asema acha nijaribu kumwomba Mungu, huenda nikapata jawabu. Mwenyezi Mungu hatestiwi, hajaribiwi. Mtume atuambia ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mkiwa mna yaqini kwamba Mwenyezi Mungu atakujibuni. Na Mtume akatwambia law ittaqaytumullaha haqqa tuqatihi laqultum liljabal zul fatazul, laiti kama mngelimcha Allah ukweli wa kumcha, mngeliwaambia mlima hama na ukahama. Kwa hiyo nia zetu tuweze kuzisafisha. Duau makarimi al-akhlaq, Imamu Sadiq amuomba, Imamu Zainul Abidin amuomba Mwenyezi Mungu akamilishe imani yake, wa niyati ila ahsani niyat. Nukta ya pili, tarku tasdiqi wal ijaba, kuacha kusadikisha na kuwa ni mwenye kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanapokuiteni katika yale yanayokuhuisheni. Nukta ya tatu kulingana na wakati ni annifaqu ma'a al-ikhwani, kuwa na unafiki baina ya ndugu. Na kipengele hiki cha ndugu ni mada tosha kabisa. Ikhwanu thiqa wa ikhwanu al-mukashara. Ikhwanu thiqa fahum al-janah wal-kaff, amma al-mukashara ni wale ambao mwaweza kutana, mwasalimiana, mwacheka, mwachana, kila mtenda zake. Lakini ikhwanu thiqa ni wale ambao mmeshibana, ndo akhi ambaye ni mir'atul lak, ni kioo chako, akuonyesha aibu zako, akuonyesha wapi upite, akuonyesha pa mafanikio ni wapi na pa kukosea ni wapi, anakuwa ni kioo chako. Lakini nukta ya nne na ya mwisho ambayo ni kizuizi cha dua baada ya kutaja annifaqu ma'a al-ikhwan, hili tulitazame kwa umuhimu sana, ni tarku adai salati an waqtiha, ni kuacha kutekeleza ibada ya sala katika wakati wake. Ikiwa tutayazingatia haya, ndugu Muislamu, popote pale uwapo, haya manne ukiweza kuyatekeleza na kuyazingatia vizuri, basi dua yako ni dua katika dua za wale inna lillahi ibadan idha aradu arada. Utakuwa miongoni mwa wale ambao ni waja special wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanapotaka jambo basi Mwenyezi Mungu kataka. Nisichukue muda mrefu, wakati niliopewa umeisha. Wa bihadha aktafi wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.